Kwenye News Basement siku ya pili tu tangu tulipoingia mwezi wa sita. So I hope you are doing all good. Mimi pia naendelea vizuri sana sana sana. Nikukaribishe leo, nitakuletea story hapa. Ya kwanza inatoka Nigeria, ya pili inatoka India, lakini pia Tei atakuja kwa ajili ya kukuletea pia mastori ya sport pamoja na entertainment. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja mpaka mwisho. Welcome back. Cha kwanza ambacho natamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuwa moja ya familia hii kubwa ya CMG Mjengoni. Lakini pia kingine ambacho naweza kuambia tu ni unaweza ukalike, ukashare na kucomment kila story ambayo unaipata hapa kila siku. So tunaanza story ya kwanza na tunaanzia huko Nigeria ambapo imetokea habari ya kushangaza baada ya ajuza kikongwe bibi wa miaka 72 kudai kwamba ana mimba na amekaa nayo kwa miaka 30 huku akiwa anasubiri na akitarajia kabisa kwamba atajifungua. Imezua utata, imezua maneno mengi pia sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu amekuwa na maoni yake kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu mwingine anadai ni mambo bila shaka kishirikina, lakini wengi wakiwa wanadai pia inawezekana ni uvimbe. Kwa hiyo yule bibi kama angeweza kupata namna akapata kusaidiwa. Anasema aliwahi kwenda hospitali wakati ikiwa kama ina miezi 6 na akapimwa na kuambiwa kwamba mimba ina miezi 6. Lakini baadaye akashangaa siku zinapita na zinapita na zinapita na hajifungui. Na baadaye alipokuja kuuliza wakamwambia kuna kitu kingine tofauti na sio mimba. Sasa yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba ni mimba, hivyo amekaa anasema iwe ni binadamu iwe ni mnyama, anajiamini siku moja atajifungua na atajifungua salama, hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kumtoa hapo. Miaka 30, umri wa mtu mzima kabisa. Ni kama ilikuwa ni mtoto angezaliwa sasa hivi angekuwa ni kijana mkubwa. Na muda wote huo bibi huyu bado anaendelea tu kustruggle kutunza mimba hiyo. Anasema kwamba yeye anatunzwa na majirani, lakini pia na wajukuu zake kwa namna moja ama nyingine wanamwangalia. Kama unavyoona katika hii video ambayo unaonyeshwa tumbo limekuwa kabisa na nini. Kwa hiyo watu wengi wanadai bila shaka asaidiwe namna nyingine pia kugeuzwa mawazo kwamba sio mimba, na inawezekana ikawa ni uvimbe na apelekwe pia hospitali kubwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Una maoni gani kuhusu story hii? Pia unaweza ukaniambia. Story ya pili, tunaondoka huko Nigeria tunaelekea mpaka India ambapo limetokea tukio ambalo kwa kweli sijawahi kusikia sehemu nyingine limetokea, na likitokea sijawahi kuona response ya namna hii ambayo wamefanya watu hawa wa India. Ni baada ya harusini, bibi harusi kufariki siku ya harusi yake, na baada ya kufariki basi akachukuliwa mdogo wake na kuolewa badala ya bibi harusi. Yaani harusi inaendelea, bibi harusi yuko katika chumba kingine, ni maiti. Hii ilikuwa ni harusi ya dada aliyefariki anaitwa Surabi, ambaye alizidiwa ghafla wakati wa harusi na daktari akaitwa, ila hali haikuwa nzuri. Kwa wakati daktari anaendelea kufanya vipimo na kujaribu kuweka mambo sawa na nini, akafariki. Kwa hiyo alipofariki, familia ya bibi harusi ilichukua familia ya bwana harusi na wakakaa na kuongea na bwana harusi anaitwa Manoj Kumar. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba mdogo wa bibi harusi ambaye anaitwa Nisha aolewe na bwana Kumar. Hivyo maiti ya dada mtu ikiwa chumbani na anasubiri labda taratibu nyingine za mazishi na nini, basi mdogo mtu akavaa nguo za harusi na harusi ikaendelea. Mimi kwangu imekuwa ni tukio gumu kwa sababu nikijaribu kufikiri kwa upande wa wazazi labda wa binti kwamba wana msiba wa binti yao amefariki na kuweza kusherehekea binti yao mwingine mdogo akiwa anaolewa, aisee ni jambo la changamoto sana, yani ni jambo kubwa sana ambalo wamepitia. Nimejaribu tu kuwaza hivi ingekuwa ni wewe ukajikuta kwenye scenario kama hii, imetokea huko harusini, labda wewe ndio kijana alafu bibi harusi akafariki, je, utakuwa tayari kumuoa mdogo mtu siku hiyo hiyo? Yale mapenzi kweli yanaweza yakakufanya ukashindwa kumuombeleza mpenzi wako? Wewe unaweza ukaniambia utafanyaje kama itakuwa ni wewe ndio mwanaume. Lakini kama wewe ni binti ambaye sasa ndio unaolewa mdogo mtu, je, inawezekana dada yako kufariki na wewe ukala sherehe ya harusi na ni harusi yako ulikuwa hujatarajia na alikuwa aolewe dada yako? Kama kwako pia kinawezekana au hakiwezekani, unaweza ukaniambia chini kwenye comment. Okay, tunaendelea mbele kidogo na sasa hivi nataka nimlete kwako Tei na story ambazo amekuandalia za sports pamoja na entertainment. By the way, leo sijampangia kabisa kwamba Tei sijui nilete hichi na hichi, hapana. Leo nimempa uhuru Tei, hebu tuletee kile ambacho umetuandalia.
Basi sawa Favi, leo nina story chache tu pia ambazo nimekuandalia upande wangu leo kwenye News Basement. Kwanza nilikuwa nimepita kwenye page ya Nandy. Tunafahamu kabisa anajiandaa na Nandy Festival na yupo pale Nandy Festival House. Wasanii wako wengi sana, na siku ya Jumamosi kutakuwa kita happen pale Kigoma, viwanja vya Mwanga Center kwa shilingi 3000 tu. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana pale. Kwenye page yake amesema Road to Nandy Festival, are you invited? Kesho anadondosha Test EP. Bwana, ana kasi sana huyu binti kiukweli. Kwa hiyo kuna EP nyingine inadondoshwa tena kutoka kwake itaitwa Test. Kwa hiyo wale waalikwa tu ndo ambao watahusika pale, na ndio maana ameuliza are you invited? Sijui wewe kama umealikwa. Sie tumepata mwaliko kutoka hapa mjengoni kwa sababu Clouds Media tunafahamu kabisa ni media partner wa Nandy Festival Tour. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko vizuri sana. Lakini upande wa michezo tunaona katika msimu huu au kipindi hiki, huyu anaondoka hapa anaenda pale, huyu anatoka pale anaenda hapa. Hii si tu nchini Tanzania bali hata duniani kote. Kwa wale wana michezo watakuwa wanaelewa nini namaanisha, kama ambavyo Real Madrid yamtangaza Ancelotti kuwa kocha wake. Huyu ni Carlo Ancelotti ambaye alijiunga na Everton kwa mkataba wa miaka 4.5 Disemba 2019. Amesema anashukuru wakurugenzi, wachezaji na mashabiki waliomuunga mkono, na amejiunga na Real Madrid kwa mkataba wa miaka 3 kufuatia aliyekuwa kocha wa timu hiyo Zinedine Zidane Zizou kujiuzuru. Kwa hiyo usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media na ili uweze kupata story kadha wa kadha ikiwemo hii News Basement na nyingine nyingi sana, na kufuatilia vipindi vyetu vya Clouds Media Group. Mimi naitwa Tei, endelea kutucheck.
Shukrani sana Tei kwa story hizo za sports pamoja na entertainment. I say big up sana, unafanya poa sana and tuna enjoy mno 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 kile ambacho unatuletea hapa kila siku. Nikushukuru pia wewe ambao umekaa ukitazama News Basement kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera ambaye anahakikisha kazi hii inakuja kwako kila siku majira ya saa 4 usiku. Mimi naitwa Favi, alamsik.